Na ilikuwaje kwa marafiki? Maana kwetu sisi na katika mazingira ya sasa marafiki wanaonekanaga muda mwingine ni watu ambao wanapenda kuwapotosha wenzao. Ile mob ya kuwa pamoja na marafiki kwako ilikuwaje? Marafiki zako walichukuliaje?
Kabla ya kuingia utawani,
Angali pia kumbuka kipindi hicho mlikuwa bado ni mabinti. Kwao wao walikuwa wana mtazamo gani kwako wanapokuona na unapowaambia mimi naenda kuwa sister?
kwa kweli marafiki zangu kila nikiwaambia kwamba mimi nataka kwenda utawani, walikuwa wananishangaa kidogo.
Mm.
Wananiambia, ah, unaenda utawani? Ah, mimi siendi. Ah, nilikuwa nawaambia jamani, twendeni utawani. Ah, mimi siendi. Na hata mpaka siku ya kusema kwamba kesho napanda gari kuja huku, alikuja mtu.
Mm.
Tuliongea mpaka saa 6 za usiku. Kwa sababu wakati huo nakuja mimi huku ilikuwa inabidi niende chuoni.
Mm.
Sasa wananiambia hivi, nenda kwanza chuoni, nilikuwa nimepangiwa Mkwawa. Nenda kwanza chuoni ukasome, ukimaliza chuoni ndio uende utawani.
Mm.
Sasa mimi wakati huo nimesha, yani moyo wangu ni utawa tu, utawa, utawa. Yani nilikuwa sifikiri habari ya kwenda kusoma. Sasa kaka yangu akaongea na mimi akasema, sasa dada, kuna nafasi hii umepata ya kwenda kwa-. Nikasema ngoja kwanza nimalize. Nilikuja kuongea na masista, nikawaeleza, wakaniambia njoo shirikani, ukishamaliza masomo yapo utasoma.
Mm. Mm.
Na ni kweli nilikuja kwa sababu nilipenda. Unajua kitu kikipenda utakifanya vizuri na utafaulu.
Utakifanya kwa moyo.
Yaani kitu ni moyo.
Mm.
Moyo wangu wote ulikuwepo pale. Na mimi nilikuwa sielewi chochote mpaka nije niingie utawani. Kwa sababu nilikuwa na tabia ya kupenda sana kusali, kuamka usiku na sali. Sasa nikasema yani mimi siwezi kutulia mpaka niingie nijiunge niwe na sali. Na hasa huu moto wa Benediktini niliufurahia sana.
Mm.
Kuna mtu mmoja nilimwambia nilipokuwa pale Hanga, nikasema nyinyi watu hawa wa Hanga, mngekuwa wanawake mimi ningekuwa mwanaume mimi ningeingia hapa hapa Hanga.
Ungeingia pale pale.
Kipindi kile alikuwepo Baba Gregory Mwageni, nikasema ningeingia hapa hapa Hanga.
Ndio.
Kwa sababu niliwapenda sana wanavyo ile sala na kazi, na wanavyosali, wanavyoimba kama malaika.
Mm. Mm.
Hey, nilipenda sana. Kwa hiyo sikuweza yani kusema kwamba niende kwanza chuoni afu nikasema ngoja nimalize kwanza utawa.
Mm.
Basi ndo nikaingia utawani.
Mwaka gani unaingia hapa Peramiho?
Mwaka 86.
86, 1986. Aisee, muda.
Ndio mwaka tarehe 21 mwezi wa 8 niliingia hapa Peramiho.
Kwa kumbe mbele tu hapo 21 mwezi wa 8.
Tarehe 21 mwezi wa 8.
Tayari kumbe tunaongelea miaka kama mingapi sasa?
30 kama na 8 hivi.
86.
Miaka 38 toka nimeingia hapo. Miaka 34 ya utawa na ile miaka mingine minne ya malezi. Malezi ya kwanza.
Oh. Kwa hiyo tunaongelea miaka 38
Yaani nimeshatimiza miaka ya nadhiri 34.
na 4 ndio. Aha, ndio.
Kwa sababu nadhiri nilifunga mwaka 90.
Mhm.